Nye, njoeni hapa. Yaani leo najisikia kujibujibu maswali nilivyowaona tu. Yaani kote mwili wote unapita pita, yaani vinyweleo vyote vinatoa maji sasa hivi. Kila kona iliyokuwa wazi inajisikia kutoa hewa chafu, safi. Kwa hiyo leo najisikia kujibu maswali na leo katika siku nitakaojibu maswali vizuri ni leo. Kwa hiyo mnaruhusiwa kutoa hayo maswali.
Yapo leo kajiingiza mkenge mwenyewe huyo.
Menyewe yani mtu anatafuta kufa. Menyewe hapo, menyewe.
Ha.
Alafu tumiza maswali magumu magumu, aanze kusema, "Oh, sijui mimi hapa mashetani."
Sijui aanza
Muongo huyu.
huyu muongo naye mara nyingine huyu.
Alafu anajisingizia singizia mgonjwa mgonjwa.
Usikuta hapa anataka ka kitu kake tu. Sema ametuitaita hapa, aanze kutubembeleza bembeleza, kutudanganya danganya huyu.
Kitu gani? Kitu gani?
Nimeshaanza kumstukia huyu.
Tumuulize au tusimuulize?
Tunamuuliza lakini
Sikataka. Mwana kulitafuta.
Mwana kulifind, mwana kuligeti.
Mtafutie ile swali ule bonge kama swali ule mswali mgumu ule.
Ndio. Ila leo kapendeza kanenepa huyo.
Leo eti nimesikia kapata demu mpya.
Kapata demu. Ha.
Kapata demu mpya, ushakosa, ushafeli tayari.
Wewe hapo unaanza kutukana. Sio demu.
Nini?
Kwanza demu mpya unamjua?
Afu.
Achana nayo. Sasa tumuulize. Ndio. Sasa wewe hapo kakachabuza, tunataka tukuulize maswali magumu magumu leo. Ndio.
Tukuulize.
Mimi nataka nikuulize eti wanasemaga eti zamani watu tulivyosoma mwalimu alitufundisha watu zamani eti walikuwa wanapikicha pikicha hivi, wanapikicha pikicha hivi, moto unatokea. Sasa hata mimi hapa nikajaribu, nikaweka hapo jiwe, nikachukua kijiti, nikaanza kutikisa we, nikatikisa we. Jasho linanitoka. Hata moto hata uwaki, hata uwaki.
Haujatokea hata moto wala hata vumbi haijatokea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kijiti kilivunjika.
Ndio kilivunjika.
Kilivunjika kijiti.
Kikaniingia kwenye naniliu.
Tukasema sasa mwalimu muongo.
Muongo.
Alafu pale mwalimu akaongezeaje ujue? Eti rais wa Marekani yeye alipekecha na mfagio. Ha, ndio.
Na fagio moto ukatoka.
Moto ukatoka. Sasa tukaja
Alafu alisemaga eti rais wa kwanza wa Marekani alikuwa anaitwa Isike. Ndio.
Alafu mdogo wake Ndamanga.
Ndio.
Mtemi Ndamanga. Kwa sasa hapo atakao tuambie ukweli au sio ukweli?
Ndio. Ndio, tuambie ukweli au uongo? Ndio.
Tuambie mwenyewe tuambie.
Yaani leo unajua sijisikii kuwatukana kabisa nyie panzi. Yaani sijisikii kuwapa matusi yoyote nyie mbwa. Sura zao kama kunguru, ona. Vimacho vile kama miogo lokosa maji. Yaani leo siwatukani. Leo sasa tatizo msichokijua nyinyi, ukiwa unatafuta desimali lazima uweke nukta katikati. Na kanuni ya kutafuta desimali ni nusu mara kimo mara kitako. Nyie vitako mnavyo?
Ndio tunavyo vitako.
Ndio tuna vitako.
Vitikiseni, vitikiseni, vitikiseni.
Vitako.
Tikisa, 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 tikisa. Tikisa vitako, tikisa, tikisa, tikisa. Kweli vitako mnavyo.
Umeona? Tumetikisa. Tumetikisa si hapo.
Mmejaliwa. Yaani hapo nimeona tofauti hizi mbili. Cha kwanza nimeona gari lina turubai lakini mzigo unaonekana. Na nimeona tofauti mbili hapo, kuna mbuga mbili. Mbuga zimevutia watalii, hapo kuna mbuga Ngorongoro na hifadhi ya taifa. Tofauti mmeziona. Hapo kuna mto Ami na bahari ya Hindi. Tofauti ipo kubwa tu katika nilivyoangalia hapo. Na msichokijua kabisa, kanuni nyingine ya kutafuta desimali unaweza ukatumia pi d square over 2 chini ya 3, ukajumlisha, ukatoa, ukagawanya magazi juto chini ya mabano, ukarahisisha pale, ukatafuta pa kuweka desimali. Hesabu ngumu nyie. Msione watu tumesoma hivi. Mimi hapo unavyoona nina degree ya uchizi ninayo ipo kichwani hapa. Na uandawazimu wangu nikitembea nikisema niende kuomba kazi Mirembe, mimi napewa kuishi na vichaa naweza. Kwa hiyo mimi masuala ya hesabu niko vizuri, na ukitaka kupata kanuni nzuri ya hesabu nendeni kwenye migomba. Ingieni pale kwenye migomba unapata kabisa migomba ya ndizi ya Bukoba. Siku nyingine mbwa nyinyi.
Haya sasa, wadada wenzangu jamani, kwa wale ambao hamjawahi kusikia raha ya tendo la ndoa au kufanya mapenzi, yaani kwa wale ambao hamna hata hamu, yaani nyie hata mkifanywaje nyie hamsikii, mnaona mateso mateso tu, ambao wadada ambao mkishikwa hata sehemu gani, yaani mnaona kama vile mnashikwa na gogo. Jamani, kuna kitu kinaitwa tipawa poda. Wewe mwanamke ambaye husikii gedhe nyaku, ambaye husikii hamu, sasa kuna tipawa poda jamani, ukitumia hiyo nakwambia utaniambia, utajisikia kama uko ahela. Jamani, ushawahi kufika hela wewe? Ushawahi kufika kuzimu? Yaani ukishaitumia tipawa poda hiyo, unajiona kama umefika kuzimu, kama mbinguni mbinguni. Utaona hata mawingu, yaani utaona kila kitu. Tipawa poda jamani ni suluhisho la nyewe wanawake ambao hamtaki kusikia hiyo raha. Jamani, kukuchikuchi ni kutamu, asikwambie mtu.
Tumia Tipa Poda, enjoy life.
Na bila kusahau hapo hapo kwa wale wanaume wenzangu wote ambao tulikuwa tupo kwenye kile chama chetu cha Chaputa. Yaani nikisema Chaputa najua unanielewa, Chaputa. Tulikuwa tunatumia mikono yetu tunapaka sabuni na mafuta alafu tunajifikisha kileleni. Eh bwana, naambia kabisa kwamba dawa na mkombozi amepatikana. Tipa wa Poda ndo habari ya mjini. Tipa wa Poda ndo mwisho na ndo suluhisho lako. Mimi tokea nimetumia Tipa wa Poda sasa hivi sio lele mama tena, sasa hivi ni oi. Kwa hiyo ninakushauri wewe mwanaume mwenzangu ambaye unanitazama hapo sasa hivi, tafuta Tipa wa Poda. Piga hizo namba chini ambazo zinapita hapo chini hapo. Wapige waambie jamani, mimi nina tatizo. Hata usiposema kwamba mimi nilikuwa kwenye chama cha Chaputa, wewe sema nahitaji Tipa wa Poda. Inakufikia hapo hapo ulipo kwa bei nafuu kabisa. Umeona bwana? Nimekumbuka. Na nyinyi wanaume ambao mna vitambi, kwa sababu watu wenye vitambi vinakuaga kelehele. Tukiwa kwenye mahaba unakuta kabla hajafika shaulini kitambi inakuwa kimefika. Kwa hiyo ninakushauri kwamba Tipa wa Poda imekuletea na dawa nyingine, mkombozi wa vitambi. Umeona bwana? Kwa hiyo yote mwenye kitambi unaruhusiwa kupiga namba ukasema jamani, mimi nahitaji dawa ya kitambi. Ipo dawa maalum mmeletewa nyinyi wenye vitambi kwa ajili ya kuwa soft. Kitambi kinarudi unakuwa na six pack kama mimi. Mimi na six pack. Umeona bwana? Kwa hiyo wakombozi wamepatikana wote, na wewe ambaye unawahi kufika kileleni unakuwa na kihelehele. Yaani wewe ukifika tu ukivua nguo tayari. Yaani kidogo tu tayari, ukipapaswa tayari. Kwa hiyo Tipa wa Poda ipo kwa ajili yenu. Itafuteni. Mimi mwenyewe sasa niko soft.
Usisahau kusubscribe.
Kulaiki, komenti, umesikia wewe? Usisahau kusubscribe.